Refresh.
Tuanze na habari ya kwanza kutoka hapa hapa nyumbani. Tupo na ZEE Cute leo. Moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza naye ni kuhusu project yake mpya ya Amapiano ambayo idea kali kali sana, lakini mbona kuna walimwengu ambao kidogo wana doubt, kwa sababu ukisikiliza hii sound vizuri kwa namna fulani unamsikia Baddest au Mabantu, yani kama ni hawa wamehusika kwenye hii project mpaka kuikamilisha, au hii ni idea kutoka kwako wewe, au hii imetoka wapi?
Ni Alonemu. Alonemu ndo alipiga beat, ni ndo producer na ndo mtu ambaye tulikaa chini, idea ikatokea hapo hapo, tukasaidiana kuandika, lakini mengi sana ambayo ameyaleta ni Alonemu. Yeah.
Nikipata nitaifyoza, sijui nitaweka chumbani, nataka. Unataka nini humu kwenye hii ngoma? Kwa sababu gari hutaki, hela hutaki, nyumba hutaki. Unachokitaka unachokizungumzia kule ni nini Zee?
Nataka kula.
Kula nini?
Chakula, mimi napenda kula. Yaani maisha yangu yote napenda kula. Kwa hiyo nilikuwa nataka chakula. Tulikuwa tunarekodi, nikamwambia Alonemu nataka chakula. Kwa hiyo idea ndio ikaja hivyo. Sitaki chochote zaidi ya kula.
Ila tunafahamu kwamba ZEE Cute unafanya muziki, lakini muziki unaoufanya zaidi ya kurelease bado hatuoni kama kuna cha ziada ambacho unakipata kupitia huu muziki. In short, kuna walimwengu wanaodai kwamba muziki haukulipi kwa sababu hatuoni shows ukifanya. Yaani kuna vitu fulani ambavyo mtu unategemea kuona kutoka kwa msanii anapofanya muziki. Kwako wewe hatuoni zaidi ya kurelease ngoma kama hivi. Ila pamoja na hivyo, dada yetu, maisha yako mazuri mashallah. Unaishi pazuri mashallah, gari zuri mashallah. Sasa hizi pesa unazipata wapi za kuendesha maisha yako ya kila siku? Kwa sababu kuna ambao wanadai pengine dada sijui nikakope au nidange. Kwa sababu kuna wengine wanadai kwamba pengine dada yetu uko na sponsor ambaye anakuwezesha.
Mtu anaweza akasema mdangaji labda kwa mtazamo wa nje, lakini si wote wako hivyo. Wala siwezi kumsemea mtu yuko vipi. Kila mtu ana maisha yake. Me, nobody knows me. Nipo tu nafanya mziki kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda na ndo kazi yangu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo siwezi kwenda kumtangazia kila nakwambia saa hizi sina hela hata ya kushuti video. Siwezi. Utaniona labda nimekaa kimya au saa hizi sijui siko sawa hivi na hivi na hivi. Saa hizi naumwa, siwezi kumtangazia kila mtu. Kwa hiyo inapotokea nimepata chance ya kufanya kazi yangu, nafanya na naendelea na maisha. Kuhusu kudanga, sijawahi kuweka bango mimi. Sijawahi kutembea na bango jamani nadanga, nadanga usoni. Sio kweli. Au wanaosema hawanijui mimi. Wananiona tu naishi kimitandao, lakini kwenye maisha yale ya uhalisia ya kawaida nobody knows me. Nani anajua nakaa kwangu? Ni watu wa karibu. Hamna mtu mwingine anajua nakaa wapi. Kwa hiyo ya na wewe hapo leo.
Zaidi yangu.
Kwa siwezi kumweka wazi kila mtu naishi vipi, nadanga, unapataje hela, sijui na nini. Hayo ni maisha yangu mimi personal. Yeye anayesema mdangaji nilimdangia babake. Au nilimdangia nani ambaye anamjua wakasimuliana? Nani? Yaani watu wanachukulia tu labda vile. Of course mi siwezi kuishi maisha yote navaa mabaibui, navaa maswali marefu, nitavaa vinguo ambavyo navipenda.
Picha vipicha vile vya vingo fulani hivi kujiweka yani jamani nipo mnaniona yani sisi mnaniona.
Mimi napenda fashion. Kwa hiyo watu wanatutafsiri sisi wanaotuita wadangaji mara nyingi kwenye mavazi, mara nyingi sijui ana tattoo nyingi, sijui ana vinini. Sasa tattoo ni nini?
Wanasemaga muogope mwanamke mwenye tattoo.
Aya, tattoo ni nini? Viblichi ndo kwanza, viblichi nimeviweka juzi.
Muogope mwanamke mwenye tattoo, muogope mwanamke mwenye bleach.
Okay, viblichi nimeviweka juzi. Kwa okay, niseme labda mimi binafsi yangu, yani aliimbaga nanilia nani huyu Young Dee, Bongo Bahati Mbaya, najihesabia hivyo Bongo Bahati Mbaya. Yani kuna maisha fulani hivi ambayo nayatamani kuishi, bado sijayafikia, ambayo watazidi kuniona kwamba dada mbona kama kavurugwa zaidi. Yani si nikwambie,
Kama Cardi B fulani, unataka kuja kama Cardi B la. Kama
utaeleweka tu. Kwa hiyo nikiyapatia hayo natamani sana, yani nitakuwa na enjoy maisha sasa huko.
Refresh.